Kama kawaida ni lazima nikukumbushe, kwa sababu kama binadamu unaweza ukasahau kwamba mimi naitwa Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Al-Iranji, mwandishi maalum wa Samahat Mufti Al-Jumhuriya. Kama nilivyokuambia, Visual Studio ya ofisi ya Mufti inahamia Msamvu kwenye hizi siku mbili tatu, na hapa tulipo ni kwenye ukumbi ambao maulidi ya mkoa wa Morogoro itafanyika hapa leo, na walioko hapa ndio wadau muhimu wa mkoa huu wa Morogoro kwa maana zote, lakini pia ndio hasa kamati kuu na kamati nzima ambayo inahusika na maandalizi ya hafla hii adhimu. Sitaki niende mbali mimi, ulimi wangu mdogo. Sheikh wa mkoa Sheikh Twaha Ibn Kilango, moja kwa moja naomba uanze kwa kuwatambulisha walioko hapa.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Watu wanaendelea na harakati za maandalizi na viongozi mbalimbali ambao sasa hivi wameshawasili, lakini wako vijana wa kamati ya maandalizi kule. Yuko kijana ambaye ni mjumbe wa jumuiya ya vijana Juvikiba katika mkoa wa Morogoro, akiwepo na bosi wake katibu wa Juvikiba mkoa wa Morogoro,
Unamaanisha huyu hapa anaitwa nani bwana mkubwa?
lakini anaitwa Bwana Fikiri Jumaa.
Salamu kwa ufupi tu.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini pia yuko kule msaidizi wa kadhi katika ofisi yake ambaye ni Bwana Nasoro Koba, ambaye wote wapo katika harakati hizi.
Naam, naam.
Lakini pia mheshimiwa kadhi wa mkoa wa Morogoro pia hakurudi nyuma, pia naye yupo kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawia. Lakini pia mama yetu mpendwa ambaye amekuwa msimamizi mkuu katika jambo hili mwanzo mpaka kufikia hatua hii, ambaye ya Maulidi, ndio mkuu wetu wa mkoa huu wa Morogoro, Bi Fatuma Abubakari Mwasa.
Unamaanisha hafla ya maulidi. Mpaka sasa kwa mtazamo wako maandalizi yakoje?
Yameshakamilika kwa 98%, kilichobakia ni zile mbili tu zikamilike kwa kuwasili mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali.
Kwa taarifa hii fupi, Waislamu unapaswa kufahamu kwamba maulidi ya mkoa wa Morogoro yanafanyika hapa tulipo, na Mheshimiwa Mufti atakuja hapa kama mgeni rasmi, ambapo pia baada ya hafla hii atakuwa na ziara fupi kwenye wilaya mbili hivi takriban za mkoa huu wa Morogoro. Sasa moja kwa moja mkuu wa mkoa lakini ndio mwenyekiti wa kamati hii.
Bismillahi Rahmani Rahim. Waislamu wote tuna wajibu wa kuitumikia dini yetu. Tuna wajibu wa kukumbuka kwamba tuliumbwa ili tumtumikie Mwenyezi Mungu na tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika tukio hili pia tunafanya jambo kubwa na muhimu la pamoja na ibada, lakini pia la kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo ni jambo kubwa sana. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningependa kuwaambia Waislamu wa mkoa wa Morogoro na haswa wanawake wenzangu ambao mara nyingi hadhara za usiku wanakosa, naomba leo wajitahidi kuomba ruhusa kwa wakwe zetu waweze kupewa ruhusa kuhudhuria, kwa sababu jambo hili ni kubwa. Leo kutakuwa na mada nzuri na nzito sana zitakazotolewa na wahadhiri wakubwa nchini. Kutakuwa na mada inayozungumza haki na wajibu wa mwanamke wa Kiislamu katika jamii. Hii ni mada muhimu sana ambayo itaondoa mambo mengi ambayo wanawake wa Kiislamu hawayajui na wakati mwingine wanapotoshwa. Mada hii itatolewa na Sheikh Musa Chamwenyewe. Lakini pia tutakuwa na mada inayozungumzia ndoa na malezi ya watoto katika jamii ya Kiislamu. Mada hii itatolewa na Sheikh Ali Mkoyogore. Ni mada nzuri sana na muhimu. Tunajaribu kuhakikisha watoto wetu katika mada hii mambo mengi yatazungumzwa, lakini kubwa zaidi ni namna gani familia za Kiislamu zitaenzi ndoa zao, ndoa za Kiislamu zisivunjwe vunjwe hovyo, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yameruhusiwa lakini yanamkasirisha Mwenyezi Mungu ni pamoja na jambo la talaka. Kwa hiyo mada hii inalenga kuwasaidia wanandoa wa Kiislamu kujaribu kuwa wavumilivu, kustahamiliana kama mambo si makubwa sana, ili ndoa hizo zidumu kwa manufaa ya watoto pia.
Mada hii itatolewa na mwanazuoni mkubwa Sheikh Ali Mkoyogore ambaye pia ni naibu kadhi wa Tanzania. Na pia kutakuwa na mada inayozungumzia umuhimu wa umoja katika Uislamu. Kauli mbiu ya maulidi yetu inasema umoja katika Uislamu ndio nguzo yetu, tuulinde. Kwa hiyo mada hii itazungumzwa na Shekhe wa mkoa wa Dodoma, Shekhe Mustafa Rajab, na itakuwa na vionjo vingi na mifano mingi ambavyo Waislamu waliotutangulia walivunja umoja wakafeli na walipoulingania umoja walifanikiwa. Mifano hiyo itatolewa. Kwa hiyo naomba sana Waislamu wa Morogoro msikose. Lakini kubwa zaidi tutakuwa live kupitia Abood Media. Wale ambao hamtajaliwa kuja hapa, tafadhali msikose kutazama hadhara hii kupitia Abood Media.
Na kitendo cha Mheshimiwa Mufti kuja hapa leo bila shaka ni kwa heshima yenu, kwa heshima yako, kwa heshima ya Sheikh wa mkoa, ili unalichukuliaje?
Kwanza tumelipokea kwa furaha kubwa sana, na niseme kwamba sio mimi tu, ila ni Waislamu wote wa mkoa wa Morogoro, kwa sababu kutembelewa na kiongozi mkubwa ambaye ni Mufti wa Tanzania ni faraja kubwa sana. Tunapata fursa na sisi ya kuombewa dua, lakini ya kusikiliza mawaidha na kujua misimamo yetu, misimamo ya viongozi wetu katika kuuendeleza Uislamu, kwa sababu tunajua Uislamu unatakiwa kulinganiwa, lakini Uislamu unatakiwa kuendeleza, na tunapaswa kukumbushwa wajibu kila mara. Kwa hiyo tumefarijika kwa hilo.
Mimi ni yule yule ndugu yako Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Iranji kutoka ukumbi ambao utakaofanyika Maulidi ya mkoa wa Morogoro wa shukran.